Asanteni sana kwa majina, naitwa Dennis Wanjala. Mimi nimekuja kuongelea hii maneno ya nimeona Orengo anapigwa ati sababu ya kusema ukweli hii maneno ya Raila Amolo Odinga. Mimi nataka kuambia watu wa Nyanza, wacheni kumupiga Orengo. Orengo ako na right ya kuweza kucriticize serikali, na huyu Orengo alipigana na Raila Amolo Odinga maneno ya kingship. Sasa nimeona watoto wengine wadogo ati wanataka kubishana na mzee mwenye amekolea kwa siasa. Mimi nataka kuambia hivi, huyu Orengo pia alikuwa kwa ile harakati ya free speech. Sasa nyinyi mnataka kuleta hapa ati Orengo aombe msamaha. Na uangalia watoto wenye wanasema Orengo aombe msamaha, hata mafi yao haijafika Ruai mpaka wa leo, inakwamanga kwa pipe. Mimi nataka kuambia wale watu wachaneni na Orengo. Orengo anafanya kazi ambayo katiba imempea. Huyu Orengo huyu mnamwambia ati aombe msamaha. Anaomba msamaha na alisema tu ukweli kuwa si lazima maendeleo ikuje eneo yenyu kama mnaimba jina ya rais. Katiba inasema kila mtu ako na right ya kupata maendeleo. Sasa kama Raila Odinga anaimba kwaya, mnataka Orengo pia akuja aimbe kwaya? Bwana, mtu ako na akili, ako na madigrii zaidi ya 6. Mtu mwenye anaambia Orengo hata form ya class 4 hawana, hata ya class 8 hawana, wanaongea kizungu ingine ya ujinga kabisa. Mimi nataka kuambia Orengo, usitishwe hata na Raila Odinga. Wewe ni mwanaume kuliko Raila. Raila ni broker tu wa kuingia mlango ya nyuma, anapewa kitu ananyamaza. Kama sasa hivi ameingia mlango ya nyuma, amepewa kitu, anakula kwa serikali, amenyamaza. Orengo, pambana na serikali hii. Na sisi tunakusupport, maoni ambayo umesema sisi tunasupport. Sababu kila mtu akinyamaza sisi tutaumia. So mimi nataka kuambia watu wa Siaya, nimeona wamelipwa pesa kidogo, wamelipwa pesa kidogo ati kufanya maandamano, na mwenye anawapea hiyo pesa waende kwa barabara waandamane, huyo mtu ni mjinga zaidi. Orengo tunakusupport sababu Orengo pia ni mwananchi, anaweza kucriticize serikali vile anataka. Ati mnasema Orengo afanye maendeleo, kwani mlimchagua wa nini kama mnajua si mtu wa development? Mlimchagua kwa sera ambaye aliwauzia na mkasema ni mchapakazi. Wachana na Orengo apige kazi kaunti yake. Sasa mkipiga Orengo ati sababu haelewani na Raila Odinga, kwani Raila ni Yesu Kristo kila mtu anaabudu? Mimi nataka kuambia watu wa Nyanza, mtu akicriticize Raila Odinga si ati anamchukia, anamwambia njia hiyo yenye umeenda ni mbaya. Na Orengo anaambia Raila ukweli, njia yenye Raila ameenda sio mzuri. Na anajua Raila Odinga saa hii tunamaliza maneno yake, na hataki mtoto wao apotee. Wachaneni na Orengo. Orengo fagia na ufagie paka Raila. Hapana, wacha huyo mzee. Fagia yeye na ufagie paka huyo mzee aende nyumbani. Sisi tunataka Kenya hii, Kenya ikuwe Kenya mzuri, Kenya ambaye iko na matunda, Kenya ambaye economy pesa inawekwa kwa mfuko. So hii maneno ya kuja kutupigia kelele ati Orengo alisema vibaya, ati aombe msamaha. Mimi nataka kuambia Orengo usiombe msamaha kwa watoto wengine wadogo wadogo hawajielewi. Huyu Orengo amempigania Raila Amolo Odinga kila mahali, akaenda kotini, aka petition kesi wakati wa code, aka petition kesi wakati Raila Odinga alishindwa juzi akibeba ati evidence lori 15, wakaambia ni hot air. Orengo alikuwa hapa akidefend Raila Odinga. Wachaneni na Orengo. Orengo ako na right ya kusimama kama Mkenya na kucriticize William Samoei Ruto. Na Orengo anaambia Raila ukweli. Raila, hii regime itafagia sisi kama wananchi, tutafagia Raila Odinga, William Ruto tupeleke nyumbani.
Na nyinyi watu wa Nyanza msiingie kwa mtego ambaye Raila amewaweka. Msiingie kwa hiyo mtego. Mimi ninawaambia ukweli. Sikizeni kitu ambayo Orengo anasema. Bure mtabaki nje ya serikali. Mimi ninawaambia, na unajua huyu mzee ananga bahati ya serikali, ananga mlango ya nyuma ndiye anajua. Sasa Orengo ameona serikali inataka kutengenezwa 2027, anataka kuchukua watu wa Nyanza aweke ndani ya serikali. Hati mnasema Orengo aombe msamaha. Unajua mmezoea kukaa nje na mmezoea mlango ya nyuma, mtakuwa mnaingia kwa mlango ya nyuma hadi lini? Sisi tunataka watu wa Nyanza wakuje washikane na Riggy G, washikane na George Natembeya, washikane na Matiang'i, tuendeshe hii nchi mapema, tuendeshe hii, huyu mkora anaitwa William Ruto na Raila Amolo Odinga tuwapeleke nyumbani. Kama watu wa Nyanza mnataka kupotea, mpelekwe na maji, basi shauri yenyu. Orengo anawapea njia, na njia mzuri ya kuingia kwa serikali ni kushikana na Orengo, Riggy G, George Natembeya, Matiang'i, Uhuru Kenyatta, serikali inatengenezwa. Lakini ukisema tunafuata njia ya William Ruto na Raila, na nyinyi mnajua huyu Raila ako na 88 years, Popo ameshakufa. Hata sisi saa hii tunaomba Raila Odinga aombe ile kiti ya Pope, sababu bila Raila Odinga unajua ametafuta uongozi kwa muda mrefu. Sasa kuna vacancy kule Vatican, kuna vacancy huko, Pope amekufa. Naomba Raila Amolo Odinga, sababu Raila ako na miaka mzuri sana ya kurithi Pope. Unajua wanarithingi na miaka 70, 80, na Raila Odinga ako kwa 80 hapo. So mimi ninawaomba wakaazi wa huko Vatican, Rome, tuko na candidate ambaye anaweza endesha Rome mzuri, anaitwa Raila Amolo Odinga. Nawaombea Raila Odinga kura kule Vatican, aweze kushinda kura, akuwe Pope ili aongoze makanisa yote ya Katoliki Kenya, dunia mzima. Tutakuwa tunamuendea tunasema Pope Mtakatifu Raila Amolo Odinga, na tunainama. Si hata nyi watu wa maji mtafurahi baba akipewa kazi ya Pope? Ama nyi mnaonaje? Kazi ya Pope Raila Odinga ametosha, na sisi tutapea Raila Odinga kazi ya Pope ili aendelee kuongoza makanisa dunia mzima na aendeshe mzuri, sababu anakuanga na reforms sana. Tunataka hizo reforms alete katika Katoliki. Sasa reform ya kuleta hapa Kenya ameshindwa. Sasa tunataka apeleke kwa Pope. Alianguka AU, reform ikamshinda. Sasa tunataka apeleke kule Vatican, Rome. Sasa na tunataka kuwaletea huyo Orengo, atawatengenezea serikali 2027. Na najua Orengo akili yake iko sawa, ni msomi. Orengo akishikana na vijana wengine hawa wetu wenye tumewaona, tunajua serikali tena, watu wa Nyanza hawataenda maandamano, watu wa Nyanza hawatarusha mawe, Orengo atawapeleka kwa serikali. So mimi nataka kumalizia nikisema, mimi kama Dennis Wanjala niko nafanyanga kazi. Mimi nafanyanga bodaboda na pikipiki yangu kweli imeharibika na nimekwama kusema ukweli. Mimi nilikuwa ninaomba msaada, wale wafuasi wote wananisikizanga, ninaomba munisaidie. Munisaidie tu nitengeneze pikipiki. Nimeitishwa pikipiki yangu imeharibika engine, naambiwa 30,000 na mimi sina kakitu. Naomba tu yule ananipenda, yule anaona tunafanya kazi mzuri, anisaidie nitengeneze pikipiki yangu. Kwa unaweza nipata kwa hii namba 0707 29 78 14, 0707 29 78 14. Msikubali familia yangu ilale njaa. Mimi ni mchapakazi, sikujangi kuwaomba. Leo tu nimefinyika, naomba kwa mnyenyekevu. Ukiwa na 50, 100, 1000 unaweza niwekea kwa hiyo namba, na mimi nitashukuru, nitengeneze pikipiki yangu nirudi kazini. Asanteni sana.